Kwa nini usingezungumza hapa? Mna hela kiasi fulani, mnawapa hawa, watakwenda kufanya kazi, peleka na vibarua wako, kwa sababu ninyi mkawe vibarua wa hawa, wakawaonyeshe namna ya kutengeneza umeme, kwa sababu mmeshindwa. TANESCO yuko pale, mtu wako wa kuproduce umeme yuko pale, amekaa miaka 3, amejua story, he didn't even ask, wala hajaenda hapo, akawaona hawa darasa la 7 watamsaidia nini? Ndio dharau za Watanzania zilivyo. Sasa ndio maana nataka tena huyu huyu alizungumza, huyu huyu na miwani yake meusi, anasema mpaka waje wafanye nini, na nina uhakika hajafika pale. Sasa nataka utoe solution leo, ndio maana nimewaita hapa.
Mheshimiwa Rais, kubali
Una hela ngapi umepanga kwa ajili ya kushughulikia hii umeme? Wamesha produce 28, hata hiyo 28 is fine, na ule mwingine ni 15, inawezekana naye akaproduce hata ukafika 20, huyu akafika 30, ukasaidia na hospitali na kadhalika. How much do you have? Ndio swali langu mimi.
Milioni 15 kwa kila mzalishaji kwa kuanzia
Ehe. Kwa hiyo mtatoa milioni 30, milioni 15, milioni 15, halafu utatuma wataalamu wako watakwenda kupitia kule ili muwasaidie namna ya kunani, kama ni transformer mnawapelekea, kama ni nyaya mnawapa bure, wala msiwachaje, si ndio?
kwa wote. Sawa kabisa. Na kuona ubora, kuboresha. Ndio Mheshimiwa Rais.
Hapo umeanza kuzungumza. Ehe, wewe wa production.
Baba, umejua kunifurahisha.
Sisi ni Tanzania Mpya.